Haleluya. Basi Bwana Yesu asifiwe. Tungali tunaendelea na mtiririko wa mafundisho ambayo tumeanza mwaka huu, na kichwa ambacho ya mafundisho ni Farao achilia watu wangu. Kwa nini Mungu ako na hasira na Farao? Kwa nini anazungumza Farao? Na anataka katika majira haya tukafuatilizie vizuri sana, tukajue huyu Farao kwa nini Mungu hamtaki. Na Farao ni aina ya shetani au ni mfano wa shetani. Na Farao yeye huwa kinyume na Mungu. Kwa hivyo Mungu akisema umebarikiwa, nao Farao huja upande mwingine, anakupokonya zile baraka, anaachilia laana. Sema umeponywa, anakuja anaachilia magonjwa, watu wanagojeka. Akisema umeinuliwa, anakushusha, anakuangusha chini. Kwa hivyo Farao akiwa adui wa Mungu, pia vile vile ni adui wetu sana, kwa sababu sisi Mungu ako upande wetu, na ikiwa ako upande wetu, hakuna kitu, hakuna mtu, hakuna chochote, iwe pepo inahitajika kuwa kinyume yetu. Siku ya leo nataka tukazame vizuri. Ujumbe ni Farao achilia watu wangu ili wakanitumikie. Pharaoh, release my people so that they can serve me. Pharaoh, release my people so that they can worship me. Kuna maneno mawili, kumwabudu Bwana na pia kumtumikia Bwana. Worshiping the Lord and serving the Lord. These words are interchangeable. They are true and they are one. Ujue ya kwamba sisi tumeumbwa kiume mwanadamu, tumeumbwa tukaweze kumwabudu Mungu. We have been created to worship God. We have been created to serve God. So hakuna kubadilisha. Na katika hiyo hali mwanadamu anaweza kumtumikia Mungu, serving God, kwa njia nyingi sana. Kama leo tumekuja kanisani leo ili tukaweze kukutana kusanyiko la watakatifu wateule, a fellowship of the saints. Na wakati tunakutana kusanyiko la wateule, hapo ndipo Roho Mtakatifu anashuka na anaachilia uhuru. He releases liberty, he releases freedom when the saints come together. Kwa hivyo hii tumekuja leo tukafaidike sisi roho zetu, tukaweze kubarikiwa na Mungu, na pia tuonane uso kwa uso, tubarikiane kwa neno la Bwana. Katikati ya wiki sio tunastahili kuserve Bwana au kumtumikia Bwana. Kuna mtu mgonjwa, mnaenda peke yako, mnaenda wawili watatu au kikundi, mnaenda mnashughulikia yule mtu katika hali ya maombi. Katikati ya wiki mnaenda katika ushirika wakati katikati ya wiki mnaenda katika morning glory, mnaingia katika Wednesday evening service. Wakati wowote ni wakati wa kukutana na Mungu na watu wa Mungu na Mungu. Katikati ya wiki unakuja unafanya kazi kanisani, kuna kufagia, kuna kumop the floor, kuondoa buibui pale, pia katika nje unakata nyasi, unatengeneza ua vizuri. Kunapatikana katika mahala pale kuna watu kumtumikia Bwana, kumtumikia Bwana. Unaendelea, unazama kabisa. Uko na mali zako Mungu amekupatia, una ng'ombe, una kondoo, una duka, una gari, una chochote ambacho Mungu amekupatia. Katika hizo mali kuna mali za Bwana. Ambia jirani yako, katika mali yako, mwambie usimuogope, katika mali yako kuna mali ya Bwana. Na wakati unakosa kuleta mali ya Bwana katika madhabahu, kunakuwa na shida, kwa sababu mali ya Bwana itateta, italeta kisirani mpaka ipelekwe mahali pake. Tunamwona mtu ambaye anaitwa Akani Karemi, ambaye alikuwa katika jeshi la Yoshua, na siku moja wakaenda katika vita kupigana na nchi fulani, na akaona dhahabu, akaona koti nzuri sana.
Na akaona hii siachi, akaona hii siachi, na dhahabu na vitu vizuri, vitu ambavyo vimewekwa wakfu ni vya madhabahu. Akachukua lile koti, akachukua shekeli zile za dhahabu, akaenda akachimbua katikati ya hema yake, akaficha zile vitu pale. Nchi ya Israeli kukawa na tauni. There was plague in the land of Israel. Na Yoshua akaanzia asubuhi, akalilia Bwana, akalilia Bwana, Mungu wetu nionyeshe tumekufanya nini, tumefanya nini ili tukapigwe na hawa watu ambao ni wachache sana, watu ambao ni wa nchi ya Ai, wametuchapa sana, tumeuliwa sana, kwa nini hii imekuja kihasara kihasara? Akaambia na Mungu, Yoshua amuka, amuka Joshua, kuna watu wameficha vitu ambavyo ni vya wakfu, vitu ambavyo ni vya madhabahu. Wakati unakataa na fungu lako la kumi, wakati unakataa na fungu lako la kumi, unapiganisha watu wa Mungu, kwa sababu kati ya meza zako, kati ya mali yako, mali ya Mungu inateta, inaleta shida. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu wanapigwa kanisani, hawezi endelea kimaombi, hawezi endelea kivita, spiritual warfare hawezi akaendelea, kwa sababu kuna watu wameficha mali ya Mungu na wamechanganya na mali zao. Bwana Mungu atusaidie. We have been created as worshipers. Na ukikataa kumwabudu Mungu au kumtumikia Mungu, hakuna kukaa ati katikati, hakuna partiality, lazima utakuwa ukitumikia upande ule mwingine ambao ni wa shetani. Kwa hivyo ni chaguo, uabudu Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliye hai, au uingie katika upande ule mwingine uabudu shetani. Watu wanasema ati kuna watu wanaitwa waabudio shetani, mailuminati na madevil worshiper, wanaonekana kama ni watu wako kando sana. Wewe na mimi tukikataa kuyatenda yale ya madhabahu, tunahesabiwa na wao. Ole wangu, ole wako. Mimi sitaki hiyo, sijui kama wewe unataka. Haleluya. Inua mkono wako, sema Baba, katika jina la Yesu, kwa sauti. Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie Roho Mtakatifu, ili pesa zako, mali ya madhabahu ifike katika madhabahu wakati ambao unastahili. Ewe Bwana, kanisaidie katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi, haleluya. Changamkia Bwana yeye, changamkia Bwana, changamkia Bwana, changamkia Bwana. Haleluya. Wakati unakataa kuabudu Mungu na unasikiza watu wengine wakiabudu miungu yao na unashirikiana na wao, unakuwa mmoja na wao. Danieli chapter 3 tunaona vijana watatu, Shadrach, Meshach, Abednego, katika nchi ambao walikuwa wametekwa, wamekuwa mateka. Ikawa kumeinuliwa mnara sanamu ambao ni miungu ambayo ilikuwa ya mfalme Nebukadnezar. Na wale watu maakida na viongozi wakaambia Nebukadnezar, ikiwa kuna mtu katika nchi yako, katika miliki yako ambaye atakataa kuinamia hii miungu, hii mnara, basi atatiwa kitanzi, basi atauawa, basi ataingizwa katika tanuri ya moto. Wakaweka mambo mengi, lakini kulikuwa na vijana watatu hatari katika kuabudu Mungu wao, hatari katika kumtumikia Mungu wao, Shadrach, Meshach na Abednego. Ninaomba hiyo roho ikuangukie leo, naomba hiyo roho iniangukie leo, ili tukaweze kumwabudu Mungu, tukaweze kumtumikia Mungu pasipo kucompromise. Wakaonekana wao hawakutii ile sheria ya kuinamia ule mnara. Waliamka asubuhi saa 6 na saa 9, wakafungua madirisha yao wakaelekea Yerusalemu, wakasema, ee Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, unaishi milele. Wakaweza kumsujudu Mungu aliye hai. Basi wakapatikana, na ikapangika ya kwamba lazima watachomwa, na tanuri ikawekwa moto, ikachomwa vizuri, ikachomwa vizuri, wakafungwa na kamba, na watu ambao ni sugu, watu ambao ni wanaume sugu, wakainuliwa kusudi wawatupe katika moto. Ajabu ni hii, haleluya! Waliowatupa wakachomeka wakawa majivu. Wao Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego wakarushwa ndani ya moto, na katika ile tanuri ilikuwa inaonekana. Mfalme naye hakuenda mbali na wale maakida na wale viongozi wakatizama, lakini mfalme akapatiwa ufunuo wa kupenya zaidi, akauliza, si tulitupa watu watatu ndani ya moto, lakini leo kunaonekana ni wanne, na yule namba 4 anaonekana kama ni Mungu. Piga Yesu Mungu, wakati unaabudu Mungu na roho na kweli, atakuja katika shida zako, atakuja hata wakileta kisirani kwako, Mungu atakuweko na atakupatia ushindani, atakupatia njia ya kuponyoka, hata iwe wamekufunga, hata iwe wamefanya nini, Mungu lazima atakupatia njia ya kuponyokea. Haleluya. Hakukuwa na lingine. Akaamurisha wafunguliwe, wakatoka hata harufu ya majivu, wakatoka hata nywele zao zikiwa sawa. Kama wangekuwa wanawake, hata zile malipstick zingetoka tu bila kuanguka, hata zile nywele vile vimepambwa zingetoka hivyo tu, ile koroni ile perfume ingetoka huko hivyo tu. Haya ya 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 ya, hata zile makucha za kuongezwa zingetokelezea hivyo. Sema mimi nitamtumikia Mungu wangu, sema mimi nitakaa hapo hapo, nitakwama kwa Mungu, nitakwama kwa Mungu, kwa sababu ikiwa Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego waliachiliwa wakatolewa katika hatari, hata mimi. Ambia jirani yako, hata mimi, hata mimi, hata mimi, kwa sababu huyu ni Mungu walio hai. Haleluya. Huyu Mungu ni mtamu. Ambia jirani yako, Mungu huyu ni mtamu. Haleluya. Unaona, wakati ukafika, wana wa Israeli wakaingia katika mikononi mwa Farao. Ilifanyikaje? Taka ufungue Biblia yako katika kitabu cha Kutoka 8. Nitaguza mistari kama 4 alafu nifunge tuingie katika mambo mengine. Haleluya. Waliingia vipi? Kulikuwa na njaa katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Na ikawa lazima wangetoka huku wafuatilizie mahali ambapo kulikuwa chakula. Na mahali ambapo kulikuwa chakula ni nchi ya Misri. Na ni nani alikuwa waziri mkuu, prime minister? Ni Yusufu ambaye waliuza. Hey. Haya. Mtu wa Mungu hata ukimtupa anaenda anaseto mahali pazuri. Ijapokuwa kulikuwa jangwa, kulikuwa hakukaliki, akiingia hapo tu anakuja na mbingu na climate inabadilika. Haleluya. Aliingia Misri akabadilisha hewa. Na ikawa baba mama yake na waliomuuza watamfuata. Nimesikia kuna mtu ameuza familia na tuko na ujumbe katika YouTube wa familia. Hebu sikia. Familia yako ivurute, hatuiachi. Wale wako katika Misri tutawafuta, tutawavuruta watoke huku. Wale ambao ni walevi tutawatoa huku. Wale ambao ni makahaba tutawatoa huku. Wale wawe nini ambao si ya Mungu tutawatoa huku. Kwa sababu ni lazima familia iingie katika ufalme. Haleluya. Kwa hivyo ikawa wameingia pale na ikaenda miaka na miaka. Farao aliyemjua Yusufu akakufa. Yusufu akakufa. Hawa wana wa Misri wakakaa Gosheni, lakini wakaanza kuchangamana, wakaanza kuleta Farao mwingine hakuwajua, hakujua Mungu wao, lakini wao wakakaa na Mungu wao, Mungu wa waliye hai. Na ikafika siku moja wale Farao na viongozi wake wakaketi, wakasema, hawa wana wa Israeli wametuzidi, wamezaana sana na watakuja kutunyang'anya nchi yetu, tuwafanyije kazi, tuwafinyilie, tuwafinyilie, angalau wapunguke, waache kuzaana. Na hapo ndipo wana wa Israeli walifinyiliwa, na hapo ndipo Musa akainuka kama kiongozi wao na akatumwa na Mungu aende kwa Farao. Na hapa ndipo tunaanzia kwa ufupi katika Kutoka 8, na nataka nisome mistari miwili au mitatu. Mstari wa kwanza, Kutoka 8 mstari wa 8, Exodus 8 verses number 8. Nataka nisome. Ndipo Farao akamwita Musa na Haruni na kuwaambia, mwambieni Bwana ili awaondoe vyura hawa kwangu mimi na watu wangu na kwa watu wangu mimi Nitawapa watu ruhusa waende zao ili wakamtolee Bwana dhabihu. Piga mstari hapo. Waliachiliwa. Hiyo ni mara ya kwanza, kwa sababu vyura wamekuja wamezidi katika nyumba zao, katika makazi yao. Farao akasema, nitawaachilia kusudi mwende mkamtolee dhabihu Mungu wenu. Ambia jirani yako dhabihu, sacrifice, dhabihu, sacrifice. Ikiwa hujui, jua leo. Wewe ni Mkristo, ni born again, lazima uwe Mkristo wa dhabihu, na hakuna dhabihu bila madhabahu. Ikiwa madhabahu hii haina dhabihu, itakuwa powerless, haitakuwa na nguvu, haitaponya homa, haitakomoa mtu, haitapigana na mapepo, kwa sababu dhabihu ndio moto ambao lazima uwe katika madhabahu. Kwa hivyo lazima tulete dhabihu zetu katika madhabahu. Watazitoaje na wako katika Misri umateka? Kwa hivyo lazima wafunguliwe. Mtu ambaye amefungwa, amekaa katika vifungo vya kiroho, hatoi, halipi fungu la kumi, yule hatoi sadaka, yule hana dhabihu sacrifice, kwa sababu yeye ni mateka. Inua mkono wako, sema Baba katika jina la Yesu, na ukasirike kidogo, sema Baba katika jina la Yesu, siku ya leo kanifungue kutoka umateka rohoni, ninataka nikakutumikie, nataka nikakutolee dhabihu, kanifungue leo, kanifungue leo katika jina la Yesu. Hiyo ndio hatua ya kwanza, dhabihu. Na hakuna mateka anatoa dhabihu. Mstari wa pili ni pale pale, twende mstari wa 20. Bwana akamwambia Musa, inuka asubuhi na mapema, usimame mbele ya Farao. Angalia, atoka aende majini. Kamwambie, Bwana asema, wape watu wangu ruhusa waende zao ili wanitumikie. Shakarabayana. Number one, dhabihu, sacrifice. Number two, kumtumikia Bwana. Sacrifice and serving God. Sacrifice and serving God. Mungu anaongea na Musa, anamwambia amka asubuhi na mapema, inuka uende katika mto. Farao yuamka na anaenda kuangalia miungu yake katika maji. Yaani Farao ndiye mkuu wa majini. Farao ndiye mkuu wa majini. Farao ndiye uasilia maroho ya majini. Na nataka mtu anisikize vizuri sana. Hii ndiyo inafanya Mungu apinge roho hii ya Farao, kwa sababu ni maroho ya majini, ni maroho ya kufinyilia watu, ni maroho ya kuweka watu kichaa, ni maroho ya kupokonya watu biashara, ni maroho ya kupokonya watu wake zao, ni maroho ya kupokonya watu watoto wao, ni maroho ya kupokonya watu ng'ombe zao na ngamia na vyote ambavyo wako navyo. Haya. Lazima tumtumikie Mungu. Haleluya. Lazima tumtumikie Mungu. We must serve God. Hatuwezi tukamtumikia Mungu tukiwa mateka. Kwa hivyo lazima tutoke katika umateka. Lazima tutoke Misri. Ambia jirani yako, lazima tutoke Misri. Na Misri watu wa Mungu, Wakristo wamekamatwa, born again wamekamatwa katika roho, in their souls. The devil, the Pharaoh has captured their souls. Amekamata roho zao, kama vile tuliona wiki iliyopita. Roho zao zimewekwa giza, zimewekwa uzembe, zimewekwa dharau, zimewekwa kuzoea. Wamezoea neno la Bwana, wamezoea madhabahu, wamezoea mchungaji wao, wamezoea kutoa sadaka, wamezoea kutoa sacrifice, dhabihu, wamezoea, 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 lakini Farao amewakamata. Lazima tuondoe hiyo giza, lazima tuondoe hiyo mazoea, kwa sababu Mungu anatuhitaji tukamtumikie. Oh, makusakaya tarabayanda. Katika kitabu cha Warumi 11:29, the gifts and the callings of God are irrevocable.
Ile mwito ambao Mungu amekuita nao, kipawa ambacho amekupatia, hawezi akaghairi. He to remain inside of you. Wewe ndio utatambua kipawa chako. Wewe ndio unastahili kutambua mwito wako. Mwito wako ni gani? Kipawa chako ni gani? Hakuna mtu ambaye anastahili kuja kanisani kukaa chini. Kazi ya Bwana ni nyingi sana, wafanyikazi ndio hamna, na lazima tuamke tufanye kazi ya Bwana. Ambia jirani yako, lazima tuamke tufanye kazi ya Bwana, lazima tukamtumikie Bwana. Piga Yesu makofi, haleluya! Yeah! Unasikia, tunaanza kutoka nje, evangelism. Sijui wewe utakuwa wapi. Na unajua yule mtu ambaye hata andamana nasi, tutakuwa paired wawili wawili au watatu au nne, waende. Ikiwa wewe hutaki kwenda, uko na shida. Na shida yako inaweza kuwa hujui kama umeokoka. Unajua hiyo ni shida. Shida ya pili inaweza kuwa wewe ni mtenda dhambi. Na watenda dhambi ukienda kwa kuhubiria watakucheka. Kuna watu waliingia katika crusade, waliingia kwa jukwaa wanaiba, wanaiba, wanaiba. Wasichana wawili na marafiki wao walikuwa katika ndani ya kikundi cha watu wanaume. Wanafanya hivi, wanafanya hivi. Wakachanganyikiwa. Hawangeendelea na kuimbisha kwa sababu wana maroho inarushwa na wale marafiki zao, ikawafanya wachanganyikiwe. Kwa hiyo yule mtu hawezi enda door to door. Lakini nyinyi ni watu wazuri. Tujipigie makofi, haleluya. Haleluya, tujipigie makofi. Ambia jirani yako tutatoka. Kuanzia May 1, 2022 tunatoka nje. Baada ya ibada tunatoka wawili wawili. Naye Musa anakaa hapa anawaombea. Mimi sitoki, nakaa hapa. Kwa nini pastor hutoki? Nitawaelezea. Lazima kuwe na power ambayo inawaendesha na coverage. Haleluya. Mungu awabariki sana. Mstari wa 25 papo hapo. Farao akamwita Musa na Haruni akawaambia, endeni mkamtolee Mungu wenu dhabihu ndani ya nchi hii. Asante. Neno lolote linarudiwa mara ya pili ya tatu ni kutilia mkazo na maandane ya kwamba Mungu anahitaji dhabihu zetu tukazilete katika madhabahu. Hiyo ni kuabudu Bwana na ni njia ya kumtumikia Bwana. Haleluya. Lazima tumtumikie Bwana. Hebu sikia. Farao ameachilia watu waokoke. Ameachilia watu wa Mungu wanene na ndimi. They speak. Ameachilia kabisa kabisa. Hata kuruka sarakasi kanisani, sawa. Lakini kuna kitu hajaachilia, na hii ni vita. Hii ni vita. Farao hajaachilia mali, Farao hajaachilia familia, Farao hajaachilia kila kitu ambacho ni cha faida kwako ili kifaidi madhabahu. Wakati Musa na Haruni walienda mbele ya Musa, Farao akawaambia, ni nani? Ni nani? Ni akina nani wataenda? Ndio mnataka kwenda. Ni ya nani? Ni akina nani mnataka kwenda? Akawaambia, ninyi wanaume, ninyi mko na kaseti, ninyi huku mko na kisirani. Endeni ninyi wanaume mkaabudu Mungu. Wakafukuzwa. Musa akasema, tunaenda na watoto wetu na wake zetu, mifugo yetu, tunaenda na mali zetu, kwa sababu hatujui tufikapo mahali tunaenda safari ya siku tatu kusudi tukatoe dhabihu sacrifice kwa Mungu wetu, hatujui ni nini atahitaji kwetu tukamtolea dhabihu naye. Kwa hivyo hatuachi hata kwato, hatuachi. Even the hooves of our cows we will not leave. Hakuna kitu kinahitajika kuachiliwa nyuma. Ng'ombe zako zinastahili kuabudu Bwana. Kuku zako zinastahili kuabudu Bwana. Watoto wako wanastahili kuabudu Bwana. Mke wako anastahili kuabudu Bwana. Gari yako inastahili kuabudu Bwana. Shamba lako, biashara yako inastahili kuabudu Bwana. Kila kitu ambacho uko nacho Lazima ukisimamie mbele ya Bwana. Nafikiri nafikia mtu. Masomo yako yanastahili kuabudu Mungu, kumtumikia Bwana. Kuna watu ni wasomi sana wapendwa, wako na madigrii na PhD na kila kitu, wamesoma mpaka mwisho, lakini imekuwa bure kwao. Ikiwa hafungii maji barabarani kwa sababu ya ulevi, amekuwa mtu bure, hana familia, ameingilia usherati. Wengine ndio wamezindua hizi mailuminati, wamezama huko, hawataki hata kuoa. Kazi yao ni kuingia katika vilabu. Kuna sinema zinaingizwa huku, sinema ambazo zinatembea, wanadamu wanawake wanatembea huku wakiwa uchi mnyama, wanaangalia, wanakula na macho, wanalipa maelfu ya mamia, mpaka amekuwa kichaa. Yaani mtu amesoma sana. Hebu nisikie, sipingi masomo, hata mimi nimesoma, lakini pasipo Mungu hata uwe na nini haitafaulu. Lakini ukiwa na Mungu hata iwe dogo, Mungu ataipulizia na unakuwa mtu kubarikiwa. Mwanzo wako utakuwa mdogo, lakini utaendelea ukiinuka kidogo kidogo. Baada ya wakati mfupi unakuwa mtu kubarikiwa. Mungu anakuhitaji umwabudu. Mungu ananihitaji nimwabudu na chochote ambacho niko nacho. Mungu wetu na atusaidie. Mungu wetu na atusaidie sana, kwa sababu watu wengine wanakuja kanisani wanaacha watoto nyumbani. Angalia ng'ombe, chunga hiki na kile. Lazima uabudu Mungu na kile chochote ambacho Mungu amekupatia. Na hapa ndipo tumefika kama kanisa. Tusipoamka sasa, mambo yameharibika, kwa sababu msingi ambao unaweka mtoto akiwa mchanga, kama wale umeona tukiwaachilia children department, wanaenda kwa mwalimu wao wafundishwe saa hii, wako na vitabu vyao, wafundishwe maandiko ya kibibilia. Wasipopata maandiko watapokonywa wakiingia katika shule, kwa sababu kuna wengine wa grupu zile zingine upande ule mwingine wa giza wamepandwa huko katika level zao za hiyo watoto kusudi wa recruit wa initiate katika hiyo mambo. Hapa katika madhabahu hii kuna mtoto amekombolewa hapa, alikuwa mtoto mdogo sana, na yale mambo alinena mbele yangu na mama yake na watu wengine ni mambo mazito sana, vile alikuwa initiated akiwa class 3. Ajabu! Na unasema huyu ni mtoto. Mtoto ni yule ananyonya, huyu si mtoto, anapata mambo. Oh, masotekana mayandorobush. Pointi ambayo nilikuwa naongea kuhusu ni worship, serving God. Pointi ya pili ni hii, ni familia. Nitaongea kwa uchache sana. Twende katika kitabu cha nikwambie tu saa hii. Oh, masala bara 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 bara. Oh, masata kaka na masai. Nataka tuende moja kwa moja mpaka kitabu cha Nehemia. Nehemia chapter 4 verses 14b. Tusome yote, tusome yote. 14. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu wa machehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Haleluya, haleluya. Biblia imeamrisha tupiganie wake zetu vita wasikapokonywe na Farao. Tupiganie binti zetu, tupiganie watoto wetu wa kiume, tupiganie hata mali zetu, na pia tupiganie nyumba zetu. Tumeamrishwa tupigane, ni wakati wa vita.
Usikaruhusu mtoto wako achukuliwe na Farao. Usikaruhusu mke wako achukuliwe na Farao. Usikaruhusu mama wako akachukuliwe na Farao. Ni wakati wa vita wapendwa, ni wakati wa vita, ni wakati wa vita. Bwana ndiye ameamulisha tukapigane vita, tukapigane vita, na katika huduma yetu tutaifanya kuabudu Bwana, kumtumikia Bwana, tutaifanya na watoto wetu, tutaifanya na wake zetu, tutaifanya na kila kitu ambacho Mungu ametupatia. Tuwe nyumbani, tuwe kanisani, tuwe katika mitaa, tutamwabudu Mungu wa kweli katika biashara zetu, katika mahali tumeajiriwa, katika na mashamba yetu, katika kila kitu, ng'ombe, mifugo, tutaabudu Mungu. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kanisaidie nikapate ufunuo ili nikuabudu, nikutumikie na kila kitu ambacho unanipatia, kwa maana unahitaji vitu vyangu vyote vikuabudu, vitu vyangu vyote vikutumikie. Kanisaidie Bwana katika jina la Yesu. La mwisho ni hii: riches, wealth and money, mali na utajiri na pesa. Hebu sikia, lazima ziabudu Mungu. Na Farao amekamata hizi. Ai, siku ya leo ni siku ya mchango wa kununua plot. Kuna watu hawakuja. Kuna watu hawakuja. Angalia uone kama kuna mtu hakuja. Ujue si ati kulikuwa na baridi, si ati ni joto nyingi sana, si ati ni upepo mwingi sana, kwa sababu kuna mchango. Kuna mtu ako hapa na wallet aliacha nyumbani, roho asichuke aseme toa hiyo pesa ni ya kujenga. Ni wangapi wako na wallet zao? Nionyeshe kwa ishara ikiwa uko na wallet yako. Ay. Mungu atusaidie. Unajua unaweza ukaiacha nyumba, hebu niache. Unaweza sema nilitabiri vibaya, hebu niache hivyo. Sitasema Mungu anirehemu. Beba kuja ubarikiwe. Ni wakati wa kubarikiwa mpendwa. Ambia jirani yako ni wakati wa kubarikiwa. Na pesa zako, mali yako, kila kitu ambacho uko nacho, kuna sehemu ya nyumba ya Bwana, kuna sehemu ya madhabahu ya Bwana. Hata wewe si wako, you are not your own. You belong to God. I belong to God. Hallelujah. Kwa hivyo watu wa Mungu, matoleo yetu, givings, iko chini. Matoleo yetu iko chini sana. Si kupenda kwako, ni Farao amekufinya. Imagine yule mtu ambaye ni muombezi, a very great intercessor, mtu ambaye anaonekaniwa na Mungu, ako kanisani, mtu ambaye anatabiri, prophesying, na yule mtu anafungiwa nyumba, yule mtu anatembea mguu kwenda kazini au kuja kanisani, yule mtu hana chakula nyumbani, God forbid. Na yule mtu ako na upenyo na Mungu. Kwa nini? Kwani Mungu wetu, kwani hatubariki? Kwa nini anatuonea? Si kutuonea, hapana. Kuna vita lazima upigane ili upenye. Pesa ni nzuri, pesa ni nzuri, lakini usipotenganishwa na pesa na upendo wa pesa, hutakuwa utatumikia Mungu na pesa zako. Mali ni nzuri sana, usipomtumikia Mungu na mali zako, kuna kitu unakamata kabisa, unakamata, na hiyo inafanya Mungu asikubariki. Hawa watu ambao wamepenya sana na hawana pesa na hawana breakthrough ya finances, sababu ni moja tu. Ameelekeza vita katika kupigana na mashetani, lakini hajawahi pigana na hali ya pesa. Hali ya pesa si kupigana na shetani. Hebu niwaambie siri. Oh my God. Deuteronomy 8 verse number 17 and 18. Somebody read it very fast. Deuteronomy 8 17 and 18. Siri iko hapo ya utajiri. Masotarabayandoroboshi. Oh, ribaba. Soma kwa haraka, kwa haraka na microphone. Shalabadabada. Iwe ni lugha ya Kiingereza, Kiswahili iko poa. Shadabadabada.
And you say In your heart, my power and the might of mine hand has gotten me this wealth. But you shall remember the Lord your God, for it is he that giveth you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore unto your fathers, as it is this day.
Amen. Si uwezo wetu, si bidii yetu ya kuunda pesa, lakini kuna agano ambao Mungu Baba aliweka na mababa zetu wa imani. Akaweka agano ya kwamba Mungu atatupatia nguvu na akili za kutengeneza au kuunda mali. Si ati uko na bidii sana, si ati uko na bahati sana. Hii mali ni Mungu amekupatia nguvu, ni Mungu amekupatia uwezo, ni Mungu amekupatia neema, ni Mungu amekupatia upenyo. Hata hiyo duka yako, hata hiyo biashara yako, hata hiyo shamba yako, hata hiyo mifugo yako, hata mahali umeajiriwa, ni Mungu. Inua mkono, sema ni Mungu amenipa, ni Mungu amenipa, ni Mungu amenibariki, ni Mungu amenibariki. Hebu sikia sasa, ukitaka kupigana kabisa kabisa ili ufaulu katika hali ya kubarikiwa, jua mambo mawili. You are giving. Ukipeana chochote unapeana kwa madhabahu au kwa mtu binafsi, usiwe na kinyongo. Unapeana kwa roho imejaa unyoofu, roho safi. Number 2, ikiwa ni fungu lako la kumi, iwe fungu la kumi, isiwe ni kitu kama inaonekana kama inafanana na fungu la kumi. Ninamaanisha nini? Uko na mifugo, umeajiriwa, uko na duka, uko na various sources of finances, lakini unatoa tu katika mahali umeajiriwa. Hizo zingine zote they are very vulnerable, shetani atazipiga. Sio mimi, ni Biblia. Kwa sababu kila kitu lazima kisimamiwe katika madhabahu, lazima kiabudu Mungu. Neno ni hili: shamba lako, mifugo iabudu Mungu. Kuku zako, ng'ombe, maziwa ziabudu Mungu. Mayai na nini ziabudu Mungu. Mahali umeajiriwa abudu Mungu. Duka lako abudu Mungu. Kila kitu unaleta katika madhabahu katika hali ya tithe, fungu la kumi. Na ukifanya hivyo, ng'ombe zinalindwa na Mungu. God releases divine protection upon your livestock kwa sababu umelipa fungu la kumi. Katika kazi ya ajira, employment, umelipa fungu la kumi, Mungu ana release divine protection upon you. Watu wakifutwa kazi, wewe hufutwe, wakipelekwa transfer ovyo ovyo, hupelekwi, kwa sababu una kazi katika madhabahu. Lakini if you don't have any work, ikiwa huna kazi katika madhabahu, unaona unapigwa tu, unacheka tu, unatupwa upande huu na mwingine. Lazima uwe na madhabahu na dhabihu. Hallelujah. Hiyo ni fungu la kumi. Sadaka. Sadaka ndio inaleta utajiri. Na watu ndio wanatoa shilingi 5, shilingi 20, 50, 100. Hebu nikuambie, it is very ironic. Wiki moja unatumia pesa nyingi sana kwa familia yako. Ukikuja kwa madhabahu unaleta shilingi 50. Hebu jipime wewe. Ambia jirani yako 50. Sitasema 20 kwa sababu 20 niliona kwa Sunday school. Ninaamini kwa sadaka nitaangalia leo nione kama nitaona 20. Hebu nikuambie, ni aibu sana. Na ukinipeleka pale ati kuja basi nikakununulia ka kitu pale. Yaani unabomoa giribiri. Ambia jirani yako giribiri. Unabomoa, unararua. Lakini Mungu analeta 50. Hata sio 100, 50. Na unaweka kwa bahasha, ni fungu la kumi. Si unajua unadanganya? Lakini ikiwa ni kweli utabarikiwa. Lakini kuweka 50 na unajua sio fungu lako la kumi, hiyo ni mbaya. Sadaka, angalia nikwambie, sadaka ndio inafanya utajiri, kwa sababu Mungu anakubless kulingana na vile umetoa. Na niliwafundisha, iko kwa YouTube. Niliwafundisha kuhusu giving. Hallelujah. Hata wengine wanasema ati mkono huu sijue kile mkono huu unapeana. That's another meaning. When you are helping somebody, wakati unasaidia mtu, Hawezi unapiga tarubeta baragumu, naenda kusaidia pasta. Hiyo itakuwa ujinga, hata watu wanakucheka. Unaenda polepole, unasaidia mtu na unarudi kwako. Mungu naye upande ule mwingine anakubariki. Haleluya. Lakini ya madhabahu iko wazi. Hata tukienda mbinguni, unajua watu wengine wanafikiri mbinguni ni mahali itakuwa kama kotini. Hapana jaji, sikufanya hivyo, hapana. Mbinguni kumulika Mungu hivi hata sijui kama tutaangalia wezi. Mambo yako yote yatapita pale kama video. Ikiwa ni mwanaume na msherati ulilala kwa fulani, unaonekana. Hata kufungua mdomo hutafungua. Yale mambo yatapita pale, itakuwa hukumu tosha. Naye malaika wa kifo anakungojea pale. Na wazuri wanangojea na mwingine upande ule mwingine. Hebu nisikie ndugu yangu na dada yangu. It is for real. Hii wokovu si mchezo. Amua leo. Amua. Ikiwa unataka kukaa katika dhambi, kaa. Ikiwa unataka kukaa katika utakatifu, ingia pale na uzame. Hakuna kubembeleza tena. Wale watu wametitia na kudodoka katika wakati wa corona ni wengi sana. Na corona haikuchagua iwe ni mshirika, iwe ni askofu, iwe ni kasisi, iwe ni nani, mzee wa kanisa, ilibeba. Lakini jiulize, kwa nini wewe hukwenda? Kwa nini mimi sikwenda? Ili nimtumikie Bwana, ili nimwabudu Bwana, so that I can worship God, so that I can serve God with everything that He has given to me. Hallelujah. Oh, ribababu shadakaya labayando. Shiribaranasai. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ikiwa kuna kitu au mtu unastahili kuchukia sana ni Farao. Vile Mungu amemchukia. Farao kazi yake kwake ni majini. Na ndiposa Musa anaambia mtafute kabla aingie kwa majini, kwa sababu hapa atapata nguvu zake, hutamuweza. Ona Musa amefichwa na mama yake kwa mto Naili, na kazini yake anakaa hapa, muangalie Miriam. Hebu sikia, binti yake Farao amekuja kutafuta maroho za majini za baba yake. Amekuja na wale wasichana wamepata mtoto, kwa sababu majini ndio kwao. Mungu anachukia roho hii. Ndio inazuilia tusikaabudu Mungu, ndio inazuilia tusikamtumikie Bwana na roho zetu na mali zetu. Hawa watu naona katika mitaa kisirani wakitembea kama wako katika bedroom, wamevaa nguo kama wako bedroom. Wengine ni walevi, wengine ni nini. Si kupenda kwao, ni Farao. Na Mungu ako na hasira na yeye. Farao lazima waachilie watu wa Mungu wakamtumikie, lazima waachilie watu wa Mungu wakamwabudu, na wakati umefika tutapigana vita. Oh, roboshala baba baba. Masata kadabaya ndorobosh. Tutamtumikia Mungu wetu. Tutamtumikia Mungu wetu. Tutamwabudu Mungu wetu. Na wakati umefika. Wakati umefika. Kile ambacho unaona huwezi, ambia Mungu nisaidie. Nisaidie. Roho zetu zilete tena katika kwa Mungu, tuzilete kwa Mungu. Kwa sababu ukipenda kitu au mtu, hakuna kitu ambayo huwezi fanyia kwa yule mtu. Tumpende Mungu, tuanze tena huduma, tuanze tena huduma, tuanze tena huduma. Na hii itakuwa baraka nyingi sana. Tutakuwa watu kubarikiwa sana. Hebu tusimame. Shari